Siku moja kijana mmoja alisimama mbele za umati wa watu huku akinadi, "Oneni, nina moyo mzuri sana, moyo wangu hauna jeraha, moyo wangu unaonekana ni mzuri sana." Wale watu walitahamaki na kumwangalia yule kijana, walistaajabu sana kuuona ule moyo wa kijana ni mzuri sana, ni wenye kuvutia mno, ulikuwa katika umbile lake halisi. Wakati ule kijana ananadi na kuonyesha moyo wake jinsi ulivyokuwa mzuri, kuna mzee mmoja alifika huku akinadi na kusema kwamba hapana kijana, moyo wako sio mzuri kushinda moyo wangu. Moyo wangu ni mzuri zaidi kuliko moyo wako. Yule kijana alishangaa na kustaajabu na kumuuliza yule mzee, nionyeshe moyo wako kama moyo wako ni mzuri. Mzee alitoa moyo wake na kumuonyesha yule kijana. Cha kushangaza, yule kijana alifurahi sana na kumkebehi, ona moyo wako ndivyo jinsi unavyoonekana, kwa sababu moyo wa yule mzee ulikuwa unaonekana katika umbile tofauti na moyo wa kila mmoja, ulikuwa umejaa majeraha, hauonekani katika umbile lake halisi. Alimuuliza, umepatwa na nini we mzee? Mbona moyo wako unaonekana haupo katika umbile lake halisi? Mzee akasema, kila niliyempa moyo wangu mkono wa uaminifu, basi alinirejeshea moyo wangu kwa mkono wa usaliti. Kila niliyempa moyo wangu mkamilifu, basi aliurejesha vipande vipande. Nilikuwa sina budi kuokota vipande, kila kipande kukirejesha katika sehemu yake. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kupoteza umbile lake moyo wangu. Yule kijana aliishiwa nguvu huku akimwangalia yule mzee kwa huzuni. Yule mzee akaendelea kusema, moyo wako hauna hata jeraha, moyo wako haujajeruhiwa na kusalitiwa katika haya maisha. Ndiyo maana moyo wako unaonekana ni mzuri, ni wenye kuvutia, lakini moyo wangu umevunjika vipande vipande, una majeraha kila sehemu, umepoteza uhalisia wake. Nikuulize kijana, je, moyo mzuri ni ule ambao haujapitia majeraha ama moyo mzuri ni ule ambao umejaa kovu kila sehemu na kupoteza uhalisia wake? Yule kijana alihuzunika, alihuzunika sana, akaukamata moyo wa yule mzee na kuwaonyesha watu, oneni, huu ndio moyo mzuri zaidi duniani. Huu ndio moyo ambao unastahili kupewa pongezi na kupewa sifa zote za moyo mzuri katika ulimwengu. Nikuulize, je, katika haya maisha moyo mzuri ni ule ambao wenye majeraha ama moyo mzuri ni ule ambao upo katika umbile lake halisi, hauna hata jeraha moja? Fikiria kwa busara, kisha nipe majibu kwa kutumia upendo. Nikutakia siku njema.